Kituo kimeendelea kukua. Tukiangalia kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi, kwa sasa hivi idadi ya watu ambao tumeshawapatia elimu, malengo ilikuwa tuwapatie watu 3,000 kwa mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi tumeshawapatia takriban 3,200. Kwa hiyo tushavuka lengo. Na malengo ya kuzalisha mbegu kwa mwaka huu ilikuwa ni kuzalisha vifaranga 1,200,000, lakini mpaka tunapozungumza tumeweza kufikia 1,055,000 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo almost tumeshafikia lengo. Samaki tunaowazalisha hapa ni samaki aina ya sato, lakini pia tunaanza pia kuzalisha kambale, ambapo jengo ambalo linajengwa nafikiri mmeliona pale, tunajenga jengo la kisasa. Serikali yetu imeweza kutoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga jengo la kisasa ambalo kitaalamu linaitwa hatchery au kitotoreshi, ambalo lina thamani ya takriban milioni 204 ambalo ndio linajengwa. Kwa hiyo kukamilika kwa jengo hili litakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa kukua kwa tasnia yetu ya ukuzaji viumbe maji nchini, kwa maana tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha idadi kubwa zaidi ya mbegu, lakini pia itakuwa ni jengo la kisasa na itakuwa na mifumo ambayo ni ya kisasa zaidi. Tumebarikiwa sana kuwa na makabila mengi ya sato au samaki aina ya sato, lakini kwa hapa katika eneo letu hili tuna takriban makabila manne, lakini kabila ambalo tunalitumia sana ni moja kwa ajili ya biashara ambalo linatumika zaidi ya nchi 100 duniani. Tunasema mbegu yetu ni bora kwa sababu tumeweza kupata wataalamu mbalimbali ambao tumeshirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbegu yetu inakuwa tunatoa mbegu ambayo iko vizuri. Tuna makabila zaidi ya 70 au 100 ya sato, lakini Tanzania ndio tuna utajiri mkubwa wa makabila ya sato, kwa maana ya kwamba tuna mchango wa takriban makabila 26 ambao ndio tunakuwa tunaongoza duniani kwa kuwa na makabila mengi, yani kwa kuwa na mchango wa makabila mengi ya samaki aina ya sato. Kituo chetu kinatambulika sehemu mbalimbali, lakini pia tumeweza kupata wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Tuliweza kutembelewa na chuo cha kijeshi cha Kunduchi pale, ambapo mkuu wa chuo Meja Jenerali Muhona aliweza kuja na wageni wanafunzi kutoka nchi mbalimbali takriban nchi 12 ambao waliweza kuja kujifunza na kuweza kuona kazi tunazozifanya hapa. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa upande wetu.